Kwa hiyo dola kitu chengine na Uislamu kitu chengine, dola kitu kingine na dini kitu kingine. Kwa hiyo mtu aliyekuwa hayumo kwenye serikali asizungumzie kuhusiana na habari ya dola, atakuwa anachanganya dini na siasa. Ila yeye aliyekuwa kwenye serikali atazungumza dola, atazungumza na dini, yeye bado hajachanganya dini na siasa. Hapa ni kujichanganya tu, na kujichanganya kwenyewe mpaka mtu anafika mahala kama hapo hajui afanye nini, kwa sababu huwezi wewe kuepuka dini kwenye siasa, kwa sababu siasa ni part katika dini. Sasa waitoaje? Siasa ni part katika dini, ni sehemu katika dini. Tena sehemu yenyewe kaiweka Allah Jalla Jalal kwa kusema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hii ni sehemu katika dini kaiweka Allah. Sasa hakuna mjanja anaweza akatoa. Ukitoa wewe utapata tabu bure, huwezi kutoa. Tunafahamiana eh? Ni sehemu dini ya dini, siasa ni sehemu ya dini. Sasa sisi tukizungumza siasa tunafikiria ni zile kampeni ndio siasa, zile kampeni zile, msimpe huyo, msimpe, ndio tunaona ile ndio nini, ndio siasa. Ile si siasa. Siasa maana yake ni uongozi, sawa? Ndio maana neno siasa. Siasa ni masdari ya neno sasa. Sasa kuongoza, ameongoza fi'lu madhi, fi'lu mudhari'i, yasusu, anaongozwa, anaongoza. Siasatan ni masdari. Kwa hiyo ukizungumza siasa unazungumzia uongozi, sio kampeni. Maana ndivyo tupewa definition, watu wote wanajua ukizungumza siasa unazungumzia kampeni zile za wakati wa uchaguzi. Siasa ni ile baada ya kampeni, akachaguliwa rais, akaapishwa, akaanza kazi. Hiyo ndo siasa. Sasa tunaelewana? Hata sisi huku tukipigishana kelele, maana ukiwa hukijui kitu na tabu. Tukipishana kelele huku unamkuta mtu anakwenda kwenye kampeni ya chama kwa mfano, Anakuambia siasa haramu, usiende kwenye siasa. Ati wewe pale unakwenda kwenye nini? Kwenye siasa. Haramu siasa, demokrasia haramu. Hujajua unachokisema wala hujui unachokiteta wala hujui unachokitetea, mnapiga tu kelele. Na haya yanatuzuru kwa sababu ya definition tunazopewa. Ukishapewa definition tu basi. Sasa ukitoa definition mbaya, hata pilau itakuwa haramu. Mayahudi hutengeneza definition tu za hivi vitu, wakaturushia huku, twachukua tukatoa tafsiri tukaharamisha. Kwa kutoa definition mbaya, hata wali utakuwa ni haramu. Ukishasema tu pilau ni kitu ambacho ukila utatapika, kina ukiharisha utavimba tumbo, uweze ukapoteza maisha, nani atakula? Kila mmoja atapita kina akisema pilau haramu. Tunaelewana? Ndio definition zilizotolewa za demokrasia na siasa. Zimetolewa definition ovyo, mbovu, kama kwamba Uislamu hautambui hivyo vitu au hakuna definition za sawa sawa. Definition za demokrasia zinatolewa. Hebu tutoleeni, mtu mmoja anajua nani definition ya kizungu ya demokrasia? Mimi najua ya Kiswahili, maana mimi civics ilikuwa nakimbia kwa mwalimu. Utawala wa watu kwa ajili ya watu na watu, Au sio? Nani kasema definition hiyo? Nani katoa definition hiyo?
Swali dogo tu, nani ametoa hiyo definition? Lakini tuchukue hiyo hiyo, utawala wa watu kwa ajili ya watu na watu, tuchukue hiyo hiyo. Kwani Uislamu unakataa utawala wa watu kwa ajili ya watu na watu? Unakataa? Wapi Uislamu unakataa? Allah anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnasi, na huu ni utawala wa watu kwa ajili ya watu, na nyinyi ni umma bora, mmetolewa kwa ajili ya watu. Hivi vitu ndio vinatusumbua majadala tele huko, yafaa we, haramu we, demokrasia we, sijui madude gani sijui. Sababu ni kupewa definition za ovyo, definition mbovu, kusudi na Mayahudi tuharamishe. Maana wameona baada ya kutoa ruksa hii kwamba watu wayafanye haya, wameona kumbe yawezekana hawa wakajigomboa kupitia njia hii. Wao walifikiria kwamba haiwezekani. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Cha kufanya tuharamishe. Kwa hiyo atatokea shekhe, atakaa hapo, ataharamisha, na aya atatoa na hadithi atatoa. Maana Qur'ani haipigi kelele ikakwambia wewe usinipeleke huko. Qur'ani haipigi kelele. Maana ingekuwa inapiga kelele, watu wengi wangekuwa washakufa kwa kelele za Qur'ani. Lakini inanyamaza kimya, ipeleke unakotaka. Inanyamaza kimya, inakutazama tu. Tunafahamiana eh? Tusidanganyike na tusidanganywe. Uislamu ndiyo kitu ambacho kimemeza vitu vyote. Hakuna kitu kinatendeka katika mgongo wa ardhi lazima kitendeke Kiislamu. Hakikutendeka Kiislamu, kitatendeka Kiyahudi. Na ndio maana wanatutoa kwenye Uislamu kutupeleka kwenye Uyahudi kwa maksudi, kwa kuwa wanajua wao. Tupo eh? Walihadha, ndio, na kwa sababu hii kana alkhuda'u watadhlili walghadari walkadhbi min albura'atin fi siyasa. Sawa? Kwa sababu hii yamekuwa hayo. Walihadha, na kwa sababu hii kana alkhudaa, imekuwa sasa kuendea na kinyume. Khadaa, kwa sababu watu wanaona kwamba sitafanya tu haya mambo haya, hayazingatii Uislamu, hayazingatii tabia, hana lolote, hatafanya tu, tutakuja hesabiwa baada ya kushakuwa nshaapishwa. Wewe kwa sasa hivi kwenye kampeni na mambo mengine utafanya chochote kile. Basi kwenye khadaa watadhlili, na kule kupoteza watu, walghadari, kwenda kinyume, walkadhbi, kusema uongo, min albura'atun fi siyasa, ndiyo kiini hasa kinachotumika kwenye nini? Kwenye siasa hizo, kwa sababu watu wameshaitoa hiyo siasa kwenye tabia njema za Kiislamu, wameipeleka kwenye Uyahudi. Inaonekana kwamba siasa ni maburungutu tu, waweza ukafanya lolote lile, yaonekana hivyo. Sijui mnanielewa. Pengine hata humu wamo watu wanapinga vo, eh? Pinga wala usiogope.
Mwingine analeta hoja, anaweza akasema lakini wale wenda unda sheria. Sasa ingia wewe usiunde sheria. Wale sio ndio sheria? Ingia wewe usiunde sheria. Ufuate hizi za Allah. Jamani, siasa ni sehemu katika nini? Katika Uislamu. Ni sehemu katika Uislamu. Aliyeiweka hiyo sehemu ni Allah, hakuna mtu wa kuitoa. Hakuna mtu wa kuitoa. Kwa hiyo siasa sio haramu, wala demokrasia sio haramu. Kwa hiyo watu wanahadaana, taleta maji au sio? Taleta hivi. Wao pale wanaona kwamba hupati dhambi kwa kusema hivi nitaleta, alafu usilete, kwa sababu si ndio siasa wanavyoona wao, kusema uongo tu. Siasa ni uongo, wanaona hivyo. Na ndio maana wengine na wao kwa kuwa wanaona siasa ni uongo, wanakudanganyeni kina mkipumbazo, sijui tarehe 17, tarehe 19, tarehe 21, kwa sababu wao wanaona siasa ni uongo. Kwa hiyo hata tuwapige uongo tu. Anakuja mtu hapo anatoka povu, tukubali. Yeye anaona ndio kwa anatengeneza mchuzi wake ukae sawa sawa, nyinyi kukudanganyeni, anaona kwamba yuko kazini. Ndio siasa. Nani kasema kwamba hizo ndio siasa? Hizo si siasa. Hizo ni sasa. Ni usasa. Watu wanaona kwamba ili mambo yangu yaende vizuri, nidanganye hawa, nifanye hivi basi. Sawa. Hakuna tatizo. Lakini safari yetu inaendelea. Au sio? Safari yetu inaendelea. Mzunguruko wetu tushazunguruka, tushaingia tena ndani ya Ramadhani, si ndio? Tuendelea na nini? Na safari. Kesho kutwa twaingia Shawwal. Twazunguruka. Tuendelea na nini? Safari yetu. Sawa? Na wala usifikiri hii miezi ni ile ile, miezi si ile ile. Wala siku si zile zile. Majina tu yanafanana. Kama Juma wa Makondeko na Juma wa Nyarugusu. Sawa? Sio kafikiria kwamba Ramadhani ni zile zile, si zile zile. Ni nyingine. Sisi ndo tunatembea miezi imetulia. Sisi ndo tunatembea siku zimetulia. Sawa? Ikifika siku yake mtu huyu anaondoka. Ushafika mahali pako, kituo chako kimeisha. Wenzako wanaendelea na nini? Safari. Kwa hiyo mwaka huu tushaingia Ramadhani nyingine hii. Hatujui ya nani atatoka hapa, nani hatoki. Na wenzetu washatutangulia. Laiti wangelikuwa wana nafasi ya kuja kutupa taarifa, wangekuja kuja kutupa taarifa, lakini nafasi hiyo hakuna. Basi na sisi tuendelee mpaka siku yetu ikifika, tutaondoka, tutakwenda kuyashuhudia. Innal Islam, hakika ya Uislamu, yafrudhu hadha an-nadhari saqimi, Uislamu unakataa mtazamo huu mbovu, ufahamu huu mgonjwa, wanavyofahamu kama watu wanavyofahamu. Jamani, sisi nasoma kitabu hapa, sisemi mie. Usuli Da'wa ndicho kitabu ninachosoma kwa chapa yangu mie, ukurasa nambari 90, tofauti na za kwenu.
Uislamu, shekhe anasema, unakataa huo mtazamo mgonjwa. Saqim. Saqim maana yake ni mgonjwa, mtazamo mbovu, ufahamu mbovu. Na hichi ndo kinatudhuru katika jamii yetu leo. Tunasoma elimu mbovu, tunasoma elimu mbovu, sio elimu sahihi. Hicho ndo chatusumbua, si elimu sahihi. Tatizo sio kusoma. Tatizo unasoma elimu sahihi. Elimu ziko nyingi, hata Mashia wana elimu, hata Mayahudi wana elimu, hata Manasara wana elimu. Tena ukiitazama na Uislamu haina tofauti. Hata Mabudha wana elimu na wanafanya dawa, hata Mabudha wanaswali, hata Mashia wanaswali. Je, sahihi? Hichi ndio kitu cha kuzingatia vizuri. Na wote hao wanafanya dawa sahihi. Mara nyingi huwa tunahusiana taqwallah, usikum bitaqwallah, au sio? Shekhe akipanda kwenye mimbari ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah. Tunahusiwa kuwa na takwa. Nini maana ya takwa? Mashehe hutuambia tu na kuhusieni taqwallah. Nini maana yake? Sisi tunaitoa tafsiri Kiswahili Swahili. Takwa maana yake ni mtu kuwa mpole sana, kitembea anaangalia chini, hata ukimpiga kibao halipizi, mcha Mungu sana. Ukimwendea pale ukimnyang'ana kitu chake anasema alhamdulillah, cha Mungu kweli kweli. Nini maana ya neno takwa? Takwa ni masdari. Hilo neno lilipokaa ni masdari, linatokana na neno waka. Waka yaqi. Nini maana ya neno waka? Waka maana yake ni kujikinga. Wikaya ni kinga. Wal wikayatu khairu min al-ilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo shehe akikwambia nakuhusia taqwa Allah, maana yake anakwambia nakuhusia kujikinga na nini? Kujikinga na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhusieni kujikinga na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kujikinga na adhabu za Allah ni vipi? Mkwenda ukatafuta ukuta ukajificha, au ukatafuta ngome ukatafuta mlinzi akakaa pale na bunduki, au ni vipi? Huwal itiyanu kullama amarahu Allahu ta'ala, ni kuliendea kila alicholiamrisha Allah. Wajtinabi kullama nahahu anhu wa zajar, na ukajiepusha na kila alichokikataza na akakikemea. Je, al-itiyanu mujarradi yakfi? Kuliendea tu yatosha? Nishaswali au sio? Si nishaliendea ishatosha? Nishasoma, si nishaliendea imetosha? Nishafunga, si nishaliendea imetosha? Al-itiyanu bisihatihi au al-itiyanu ala wajhi sihatihi, kuyaendea kwa njia ya usahihi wake hayo mambo. Lidhan, kwa maana hiyo shekhe atakiwa atuambie usikum bitaqwallah taqwan sahiha, mujikinge kwa adhabu za Allah kwa utaratibu sahihi. Kwa hiyo usome elimu sahihi, uswali swala sahihi, ufunge funga sahihi. Kile utakachokifanya ukifanye kwa nini? Kwa usahihi.
Kwa nini? Asema Rasulullah, ruban saimun yasumu wala yajidu fi siyamihi illa aljui wal atash. Umeona eh? Kwamba uende kwenye mambo kwa nini? Kwa usahihi. Huenda mfungaji akafunga asipate chochote kwenye funga yake isipokuwa kiu na njaa. Waruban musalli, na inawezekana mwenye kuswali fayusalli, akaswali lakini asipate chochote katika swala yake isipokuwa swala yake itakunjwa kama tambara bovu, kisha apigwe nalo la uso, haitavuka hata kwenye mtwiko wake. Fa usikum bitaqwallahi taqwan sahiha. Kwa hiyo tuyaendee mambo kwa usahihi, tutafute elimu sahihi. Innal islam yarfudhu hadha an-nadhari as-saqim, Uislamu unapinga mtazamo huu mgonjwa mbovu. Wa ya'tabiru ma huwa kabihun fi alaqati al-afradin kabihan aidan fi alaqati ad-dawl. Wa ya'tabiru, na inazingatia ya kwamba ma huwa kabihun fi alaqati al-afrad, kile kilichokuwa kibaya katika mafungamano ya mtu mmoja mmoja, kabihan aidha fi alaqati ad-dawla, vile vile kibaya katika mafungamano ya dola. Sio kwamba dola inaruhusiwa kufanya mambo haya, mtu mmoja mmoja haruhusiwi, au dola kwa dola inaweza ikafungamana wanavyotaka wao wenyewe. Hapana. Kama kwa mtu mmoja mmoja yatakiwa awe kadha kadha kadha, na dola kwa dola ni hivyo hivyo, dola kwa raia ni hivyo hivyo, raia kwa dola ni hivyo hivyo. Kila mmoja achunge tabia nzuri kwa mafungamano mazuri. Wayatabiru ma huwa matlubu wa jamil fi alaqati al-afrad, na kile kinachozingatiwa kwamba chatakiwa na kizuri katika mafungamano ya mtu mmoja mmoja, matluban, hicho hicho chatakiwa, wa jamila, na kizuri vile vile, aidan vile vile, fi alaqati daula, katika mafungamano ya dola. Tunaelewana eh? Walihadha kana min almukarrar fi shar'i alislam anna dawlata alislamiyya an taltazimu bimaani alakhlaq. Walihadha, na kwa sababu hii, kana imekuwa min almukarrar, katika jambo linalokaririwa sana, fi shar'i alislam, ndani ya sheria ya Kiislamu, anna ala daula, kwamba hakika ni wajibu wa dola alislamia ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu. Sasa leo maajabu yaliyokuwepo, zile zinazoitwa za Kiislamu ndio hazizingatii, zile zisizokuwa za Kiislamu ndio zinafanyaje? Zinazingatia. Maajabu. Maana ukienda kwa wenzetu hasa Ulaya huko, mafungamano ya dola na raia ni mafungamano ya Kiislamu kabisa. Yale yatakiwayo ndani ya Uislamu ndio yafanywa kule kwenye ukafiri, yale ya ukafiri ndio yafanywa kwenye Uislamu. Hivi ni vichekesho kweli kweli, vichekesho kweli kweli. Allahu akbar. Allah tusaidie. Walihadha, na kwa sababu hii, kana min almukarrar, imekuwa ndio jambo ambalo linakaririwa sana fi shar'i alislam, katika sheria ya Kiislamu, anna ala daula, ni wajibu wa dola alislamia ya Kiislamu, an taltazima bimaani alakhlaqi, kujifungamanisha na kujilazimisha kuishikamana na ile maana ya kitabia iliyokuwa nzuri. Wa hadha takriri mawjudin fil Qur'ani alkarim, mkaririo huu na ukariri huu na msisitizo huu umo ndani ya Qur'ani tukufu, wa fi sunnati nabawiyya almutahhara, mpaka ndani ya sunna za mtume zilitahirika zimo, wa fi aqwali alfuqaha, na makauli ya wanawavyoni. Famin dhalika, katika hizo, awalan, kwanza, qala taala, Allah asema, Wa imma takhaffanna fi qaumin khiyanata fambidh ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbul khainin. Ya kwanza. Tumeelewana eh? Sasa tatizo letu, Qur'ani sisi hatuijui, hadithi hatuzijui. Sasa huwa tunachukua tu vile vitu ambavyo tunaelewa elewa kidogo juu juu, basi tukapiga kelele. Na tatizo kubwa ni kwa sababu hatutaki kusoma vitabu vya kisheria. Hili ndio tatizo letu. Wa imma takhaffanna fi qaumin khiyanata, Allah asema mukiogopea kwenye watu fulani, kwenye kundi fulani au dola fulani kwamba hawa wanatuendea kinyume, fanbidh ilaihim ala sawa, tupilieni mbali na nyinyi, kama wanavyotupa wao, wanavyokwenda kinyume wao, na nyinyi vile vile. Inna Allaha la yuhibbul khainin, kwa sababu Allah hapendi watu wanaokwenda kinyume. Achana naye, anakuendea kinyume, anakuibia toka pengine ulikuwa hujui mpaka ukajua, unaogopa kumwambia, mpaka sasa unaweza kumwambia. Kila kitu achukua tu, manake hichi cha muungano, hichi je, hichi hamna. Vya kwako wewe tu ndo vya muungano, vya kwake yeye vyake peke yake. Tena pengine yeye na mamali tele, wewe una kidogo tu. Fanbidh ilayhim ala sawa. Ai, na tafsiri nasema idha dhaharat khiyanata min aidatihim min ahadatihim, itakapodhihiri khiana katika ahadi zao, wa thabatat dalailuha, zikathibiti na dalili, mnaona dalili sasa, hawa sasa wanatuibia hawa, hawa sasa wanatudhulumu hawa. Fa'alimuhum binaqdhin ahdihim, wapeni taarifa kwa kutengua na nyinyi ahadi yao hiyo, hatta tastau ma'ahum fil ilmi, mpaka iwe sawasawa mmewapa elimu wamejua. Lianna Allah ta'ala la yuhibbul khainin, na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu wenye kwenda kinyume na khiana. Walau kanat alkhiyanatu ma'a qaumin kafirina, pamoja na kwamba khiana hiyo itakuwa pamoja na watu makafiri. Wakanu fi naqdhi alahdi badina, na ikawa pamoja na kwamba wao ndo kwenye kutengua ahadi wamekwenda kinyume, wameanza wao. Lakini nyinyi waelewesheni, muwafahamishe vizuri kwanza. Mukiona hawaelewi, sasa nanyi mnafanyaje? Mnaachana nao. Lakini kwanza wapeni elimu.